Mungu akubariki kwa ujio wako. Kufika mahali hapa ni neema ya Mungu. Wengi walitamani waingie mahali hapa hawakupata nafasi. Na wakaribisha mchana wa leo katika neno la Mungu ambao Mungu amenipea siku ya leo. Wapendwa katika Bwana, amkia aliye kando yako ni kumsalimia, ndio kusema kumwamkia. Hiyo ndio Swahili. Amkia aliye kando yako, msalimu tu, mwambie karibu. Karibu, Yesu ni nani? Ni Bwana. Karibu sana, karibu sana. Basi tu katika somo ambayo ilikuwa nazungumza kuhusu kufahamu ulinzi wa Mungu. Unapokata hatua ya kumfuata Mungu, elewa ya kwamba shetani ana wivu na shetani ana hasira. Kabla nisahau, nilipenda niwaeleza kwamba hivi vyombo tunavyotumia hii machikichiki tuvichunge vizuri. Nimeenda nyang'anya mtoto nilikuwa nashuka navyo kwa barabara huko. Hawa watoto wanaocheza. Wewe ukichungulia watoto tafadhali. Vikikuja mahali hapa ni vitu takatifu. Amen. Naona mtoto akishuka na akienda hivi alafu naenda mnyang'anya. Nikasema wazazi mwe mkichungulia watoto sana. Unapokata hatua ya kumfuata Mungu, adui anainuka. Anahitaji ubaki kwenye maisha ya kale, maisha ambayo ni ya kulia, maisha ambayo ni ya huzuni. Inamaanisha kuokoka kunainuka vita. Na mtu ambaye aliokoka na juu yake hakuna vita, wokovu wako ni wa kawaida kawaida. Ulimwengu ya kiroho unajua watu wake. Ikiwa unabeba mzigo wa kiroho, una kipawa, shetani anakujua kwamba huko mbele kuna siku utapigana wewe utamshinda. Au anakuona kama wewe ndio utaokoa familia yako, anainua vita. Alafu wengi wanasema kwa nini napigwa nachapwa na nimeokoka? Kuna vitu ambavyo kuzimu imeelewa kwamba huyu tusipopigana na yeye mpaka aachilie atatumaliza. Ndio utajikuta wengine wanaokoka hawana vita yoyote, na wengine wanaokoka wana vita. Bwana sifiwe. Alafu unapokata hatua, elewa adui amesimama. Sasa somo linazungumza kwamba lazima pawe ulinzi wa nini? Wa kiungu. Mungu asipoingilia kwenye maisha yako akulinde, hauwezi ukafaulu. Analinda hatua zako zote. Atalinda miguu yako, atalinda mikono yako, atalinda akili yako, kila kitu Mungu atafanya chini juu, kwani adui akikuingilia na kumaliza. Wale waliokuwa katika somo hili tulizungumza kwamba kuna aina tatu ya ulinzi. Kuna ulinzi wa kibinadamu, na kuna ulinzi wa kimapepo ya mashetani, na kuna ulinzi wa Mungu. Sasa katika ulinzi wa Mungu, Mungu anakulinda kwa uovu, mabaya ambayo ya katika dunia hii. Mungu anakulinda kwa watu wabaya. Anakulinda kwa ubaya ambao katika dunia hii. Tena Mungu asipoingilia kwenye maisha yako, ndugu yangu, utabaki ukiumia. Waweza kuwa na mume wako ndiye mbaya kwako na ndiye adui kwako. Mungu atakuja akikuzungumzia na kukuonesha kwamba huyu ndiye adui atakaye kumaliza. Sasa Mungu anapozungumza na mtu anamzungumzia peke yake bila watu wengine. Sasa hiyo ni siri yako wewe na Mungu. Waweza kuwa na rafiki aliye kando yako, lakini Mungu anakuzungumzia kwamba huyu ndio atakaye kumaliza. Sasa hiyo ni siri yako, namna utamwambia sasa, Baba, mi naomba unilinde, naomba unipiganie, kwani bila wewe siwezi nikafaulu kwa chochote. Bwana sifiwe. Anasema Mungu anakulinda usianguke. Leo shetani ameinua dhambi aina tofauti, alafu Mungu anaingilia kati. Utafika hatua hata umelala, unajikuta katika maono, katika ndoto, adui anakuja aingize vitu vyake ndani yako akuchafue. Ukisoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 8, anasema kadhalika hata kwa kuota kwao, anasema huchafua mwili ili watu wakane utukufu wa Mungu. Ulikuwa na hamu ya kumfuata Mungu, ulikuwa na hamu ya maombi, ulikuwa na hamu ya kusoma, lakini wakati umeota unalishwa chakula, Unaota ukijikuta wakifanya na we sex, ni kuchafua mwili wako ili ndani yako vitu vya kiroho visikae. Sasa Mungu anaingilia kwenye maisha yako akulinde katika anga yako ili usije ukachafuliwa. Sasa watu wasiokuwa na Mungu, anga yao iko open. Adui anamuingilia, anaingia vile anavyotaka na kuchafua mpaka unashangaa jameni. Leo unashikuta watu wengine wako katika wana mafidrom. Fidrom. Utajikuta zilingiaje? Ni maroho machafu ambayo zimekuja, anakuja tembea na wewe kimapenzi na anaacha hiyo mbegu ndani yako. Alafu unashikuta ni magonjwa sio kuwa na tiba mpaka watu hawajielewi. Bila ulinzi wa kimpigu kweli tutakuwa na matatizo. Tunaendelea katika somo, inasema Mungu anakulinda na mishale ya waharibifu usiku na mchana. Shetani kazi yake yeye hawezi akalala. Yeye ni kukuinda kila mahali. Kwa kuongea katika kazi yako anahitaji kupiga mshale. Na tulijifunza katika somo kwamba mshale mmoja hauwezi kuharibu maisha yako. Mtego mmoja hauwezi kuharibu maisha yako. Inamaanisha Mungu asipoingilia kati ili tuweze tukalindwa na yeye, maisha yetu yataporomoka. Sasa ukikaa mahali kuna dhambi, tayari ulinzi utakuwa umepotea juu yako. Dhambi ya ondoa ulinzi. Roho Mtakatifu au malaika wa Bwana hawezi kukulinda, kwani unafanya nini? Wewe mwenyewe umefungua mlango. Mungu anakulinda na mitego. Mungu anakulinda na uovu. Sasa analindaje? Anakulinda kwa kukuongoza. Usipuuze wakati Mungu anatafuta kukuongoza. Mungu akikwambia nenda hivi, kubali, acha kupuuza. Hii ni njia ya ulinzi kwake. Mungu akikwambia sikiliza, Mungu anaweka juu ya mtu sikio na unasikiliza kwa ndani. Mtu wa ndani akiwa akitembea kwenye sauti ya Mungu, hapo umepata neema. Aseme mtakaposikia sauti zangu, kisoma kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 verse 1. Aseme mtakaposikiliza sauti ya Mungu. Sauti. Sikusema utasikia sauti ikipiga kwa mikro. Ni sauti ya ndani. Mungu anafanya chini juu aongee na wewe, anakuambia fanya hivi au usifanye jambo fulani. Fanya hivi. Hii ni sauti ya Mungu ya kusaidia. Hii ni ulinzi. Na ukipuuza hiyo sauti, hapo mbele utalia. Utashangaa sema jameni, nilikuwa nasikia nifanye hivi lakini nimeshangaa nimeingia kwenye shida. Kwani ulizarau. Usiwe na tabia ya kulazimisha jambo. Jambo linainuka au mpango umekuja, alafu unajikuta tuseme ipande ishuke, hey, hauna hata uwezo, lakini unalazimisha jambo wewe mwenyewe unajikuta kwanza halikubaliki. Fanya angalisho. Jambo ambao Mungu yupo linakuja na linajipeleka haraka na facility na fani inaonekana. Ikiwa waweza kuwa sehemu unasafiri, hauta tena alialia, tena pesa zitakuwa, unaona Mungu atafungua nini? Mlango na nakusafirisha salama bila shida yote. Ikiwa unahitaji kujenga, utajikuta majengo itakuja yanajileta tu mpaka vitu vinaendelea vizuri. Kwani Mungu amefanya nini? Ameingilia kati. Usilazimishe jambo. Kuna wakati Mungu mwenyewe ana stop, anasema muda huu si muda wa kufanya jambo fulani. Sasa leo tumepitia katika shida ni kwani tumesalazimisha vitu. Na wakati vitu vimelazimishwa, jua kwamba ulinzi wa Mungu hauko kwenye kazi yako. Ulinzi wa Mungu hauko kwenye safari yako. Ulinzi wa Mungu hauko kwenye miradi zako. Nitakueleza, usije ukafanya vitu vingine kama haujamuuliza Mungu. Unapiga magoti, unamwambia Bwana niongoze. Kwani najua adui anaweza kaniingilia kwenye maisha au kwenye mpango ambao nimepanga. Bila ulinzi wa Mungu utasikia projet zako kila siku unaanza na unaacha. Jaribu kutembea kwenye mji huu, utaona kuna nyumba ambazo zilianjwa zinadiza miaka 20 ziko hapa hapa Kulendo. Je, wakati alipoanza hii mradi alishirikisha Mungu? Nyumba ambayo ulianja na ulimshirikisha Mungu na Mungu akaruhusu, haiwezi kusimama. Mungu atafungua njia namna utakaofanikiwa ili mpaka nyumba ijae. Lakini wakati unafanya mpango bila kumshirikisha Mungu, adui atainuka, hakuna ulinzi. Lakini wakati Mungu ameshiriki, atatuma walinzi na malaika wa Bwana ndio watakeshia kazi yako. Atafungua miradi Anajua kwamba huyu ni mtu wangu, anahitaji afanye jambo fulani, atatuma malaika wa kunyang'anyie mpaka nyumba ijae. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Hata imani hakuna jamani. Acha Mungu aonekane kwako katika jina la Yesu Kristo. Aingie kwenye miradi yako, kwani ulimshirikisha. Tena Mungu anakupatia nuru, inakuangazia katika proje zako zote mpaka hautaona giza. Tena Mungu anakuja anakuzingira, ni kama vile milima inayozunguka, na yeye anakuja anakuzingira. Sasa kuna vitu ambavyo tutajifunza leo. Mungu akupa kuta 7 za ulinzi, na tunajifunza sahihi. Ukuta ngapi? Sasa hizi ukuta utakuwa na ruhusu Mungu, yani utakuwa ukiziita zile kuta wakati wahisi hatari, wakati una hofu, wakati kuna oga, wakati unahisi kuna problem inataka kuingia, unaalika zile kuta. Zile kuta ni za kiroho, si za kimwili. Wewe unapoona maukuta ziko, usifikirie ndio zile tunaongelea. Kuna kuta za kiroho ambayo unaweza ziweka kando yako. Adui anapokutafuta anasema mbona simpate? Umeshazingirwa na kuta za kiroho. Mimi naachilie neema leo upokee katika jina la Yesu Kristo. Ni kuongea katika ulimwengu ya kiroho. Nasema kuta fulani pigana na kuta fulani, njoo nipiganie. Leo mimi nakufungulia siri. Leo natembea mahali hapa, na unaenda nyumbani na kuta zako. Watakutafuta aseme sorry. Akikupata katika kuta hii unasema hapa nimekuwa na upungufu. Tena unashanje model. Tunashanje system. Kuta ngapi? 7 ambazo zitakupigania. Tuone kuta ya kwanza. Kuna kuta la moto. Mungu anapotembea pamoja na wewe anakuinulia kuta tofauti. Sasa kuta la moto ambao adui anapotafuta aingize hata midole, anachomeka. Kwa nini anachomeka? Na kuna wakati muda mwingine hakuna muda useme utaomba sana. Kwani umeshajizingira ni nini? Na kuta za moto. Na nitakueleza, kila mtu yeyote anayeokoka Mungu anaachilia ukuta. Hapa anasema ukuta huu hata mtu atakusalimia ili akuneutralize hatawezi. Atajikuta kuchomeka. Kuna wale ambao anakuja na kupea na mkono tu mpaka kumaliza. Mkono wako na mkono wake. Kuna maneno aliongea sema, nitakapompasha hii mkono mara moja kila kitu chake kama ni baraka zote ziondoke. Sasa wewe ulio na ukuta wa moto, anaponyosha hivi mkono, kuliko wewe ndio kuwa neutralize, yeye ndiye anakuwa neutralize. Kuna wakati wanaenda wakilia, sasa jamani, niliingia mahali ya kuingia yake. Kuna wakati nilikuwa naombea mtu, isema tutaona, tutaona, pepo inalia. Unasema naenda wapi? Nimefanya miaka 20, huyu ni mtu wa... Nikasema unaenda. Ase tutaona. Sema, tutaona. Lakini nilikuwa na kuta la moto. Walijaribu. Niliwafanyia mfano kila mara, lazima nirudilie. Wakati unakuta la moto, adui anakosa mahali pa kuingia. Niliwaeleza kwamba nilikuwa nikienda mkono, si mkono wa mtu, wahisi mtu anakushika lakini uko peke yako kwenye gari. Na mimi nikakemea. Unajua kuta gani niliitisha? Wa moto. Kaachilia moto. Ukuta wa moto. Ile wakati unasemaka naachilia moto, naachilia moto, unaleta ukuta. Nikaachilia ukuta wa moto. Nikaachilia ukuta wa moto. Nikasikia mkono umefanya nini, unaondoka. Ulipoondoka tu quelques mètres hivi, nikaona watu wawili. Shetani yule ametoka, ametoa mkono na anaenda tafuta watu wawili wa moto wakuje waingie kwenye gari mpaka wafe. Aksida pa, lazima nikastope, wameingia ndani. Nikarudisha gari nyuma kwenda kuangalia, wameumia umia tu kidogo. Lakini yule walikuwa nabeba akasema, ni pastor. Ndio ilikuwa wokovu wangu, Mungu naye akaniponya. Basi shida ilikuwa tena nyingi, nikapeleka hospitali, nikapata matibabu. Mimi nikaenda kwenye garage.
Wakatengeneza gari yangu, nikitoka kwenye garage nikapaki mahali fulani, nikasema acha niweke gari yangu hapa kando, nikunywe taka chai hapa mjini ndio niende nyumbani. Sikufanya 5 minutes, wameniservire tu tase ya chai. Nasikia gari ingine inatoka quelque part, inakuja piga gari yangu pa. Hey. Nilipoinuka nikasema hawa watu wananitafuta. Wewe haujawahi pambana na shetani live. Yuko, lakini usimuogope. Yule aliyeendesha akacha kapiga magoti, basi nisamehe. Nikamwambia najua wewe ni mtu mzima, hauwezi ukapiga gari yangu kimakusudi. Nikamwambia nenda. Shetani alikuwa anatafuta roho yangu. Wakati unajua una ulinzi wa kiroho, shughulikia roho yako, kwani anapopigana na wewe anahitaji aingie kwenye roho yako, na roho yako ikichafuka tayari ameingia, na ukuta unafanya nini? Unaondoka. Ukuta wa moto wafanya kazi wakati roho yako iko connected pamoja na Mungu. Uko tayari kusamehe. Wakati umeachilia mtu, kisha unasema baba, ana achilia moto juu yake, moto utamchoma. Huyo baba akaenda akasema, jamani, sijawahi ona mtu kama wewe. Na hiyo alama nimeacha kwa gari yangu hata leo, siku utakuja nitembelee na hii ndio alama. Shetani hana uwezo juu ya watu wa Mungu. Waliozingirwa na moto wa mbingu hauwezi kuwaingilia. Bwana sifiwe. Nina story nyingi kuhusu hali ya ukingo wa moto. Wanasema mtu anaweza kapanga sema nitampea sumu. Anajipanga vizuri. Kwani kuna sumu aina nyingi. Kuna sumu wanaweka kwenye mkono. Kuna sumu nyingine ambayo inawekwa kwenye chakula, na kuna sumu nyingine ambayo wanarusha kwenye anga. Sasa usipokuwa na ulinzi wa Mungu na ukuta wa moto, hiyo itaingia. Unashangaa useme sijawahi kulia kwa mtu, sijawahi salimiana na mimi nakuwa naoga, lakini una sumu. Ni mapepo zinazofanya hiyo kazi. Nitakueleza watu wa Mungu, tusiposhikana pamoja na Mungu, tusipotembea na huyu Mungu, shetani anatuwinda kila mahali, yuko tayari kutumaliza. Lakini neema yake juu ya watu wake wanalindwa mchana na usiku. Bwana asifiwe. Tuendelee haraka. Hatua ya pili, ukuta wa kwanza ni wa nini? Ni wa moto. Uwe ukishusha moto kila mara. Kuna mahali walikuwa wanatuita seme, wale washusha moto. Angalau uwe mshusha nini? Moto. Kama Elia alishusha moto akaangamiza wanani? Maskari. Na wewe wanakujuaje? Na mahali pengine walikuwa wanaita wale wapuliza. Bwana alikuwa sema ni wanani? Wapuliza moto. Yaani wewe wanakujua sema ule ana moto unaowaka. Yes. Shetani anakuingilia mchana na usiku tu, anakutafunya tafunya tafunya kama bazoka. Ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Sauti yako wewe ukaingiza kwenye ulimwengu wa kiroho. Alafu unasema moto ushuke, pepo wanaondoka. Sasa angalia dimasio kale ka moto ambako nako. Aka moto kanafanya kazi wakati waishi maisha ya utakatifu, waishi maisha ya maombi, maisha ya kuogopa dhambi. Ndio utaona hiyo moto inafanya nini? Inawaka. Tuone hatua za pili. Ukuta mwingine anakuzingira na malaika. Kuna ukuta wa moto na kuna ukuta wa nini? Wa malaika. Sasa kuna muda unaomba, Baba naomba ukuta wa malaika, malaika wako, malaika wako. It's okay. Na wanafanya kazi yake. Ukisoma kitabu cha Zaburi 34 verse 7, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Huyu ni malaika. Ukiingia mahali kuna moto ni Zekaria 2 mstari wa 5. Hapa naongea vizuri. Hapo usiogope kitu chochote, kwani Mungu ndiye anayekulinda na moto. Yaani tunatembea kila mahali unapotembea unaona nini? Moto. Ndio utaona wanafunzi wa Yesu walipoingia mahali pamoja, walipotafuta nguvu za Roho Mtakatifu, kitu gani kilionekana? Moto. Kila mahali utakapotembea, wale walio na macho ya kiroho, kuna muda wataona moto juu yako. Moto unakuzunguka. Moto unakuzunguka. Maadui akitafuta eneo akasema, ana moto. Huyu mtu ana moto. Hata mkono wako ukipeana mtu anahisi nini? Moto. Sasa kuna muda na Mungu anaruhusu sasa malaika wafanye kazi. Sasa mimi napenda nikueleze, mtu aliyemtafuta Mungu, anayekaribia Mungu sana, Tembea na kuta saba. Tembea na kuta ngapi? Mwanangu umereve sana, naona hatuko pamoja. Bwana asifiwe. Sasa kuta ya kwanza ni moto. Kuta ya pili nini? Ni malaika. Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakizunguka kwa wale wamchao Bwana. Sikusema kwani vita baba, naomba malaika. Na wanaangalia kwenye ulimwengu ya kiroho kama kweli huyu mtu anaogopa Mungu, ndio aruhusiwe atembee na malaika. Wewe ni mtu mwenye hasira, mtu mwenye kiburi, wewe ni mzinifu, wewe ni mlevi. Baba, mimi naalika moto, mimi naalika moto. Hakuna, kuna makondisio. Malaika hawezi shuka mahali kuna uchafu. Malaika hawezi shuka mahali kuna watu ambao hawajikeshe. Malaika anashuka kwa wale wamchao Bwana. Hiyo ndio condition. Wewe ambao umealika malaika wa Bwana, wataingilia hata watoto wako hawataguswa. Kazi yako haitaguswa. Tuone mtu mmoja ambaye alindwa na malaika wa Bwana. Hajatembea na moto, lakini alinda malaika wa Bwana, Daniel. Akashushwa ndani ya nini? Ndani ya tundu la simba. Malaika wa Bwana ndio walifanya nini? Walifanya huko. Yeye hakushusha moto. Kuna wakati hautaitisha hata ukuta. Moto, moto. Mumejua kwa Mungu. Kuna wakati Mungu anasema hapa si mambo ya moto, malaika ndiye asimama. Kulingana na vile wajitoa, kulingana na vile wamkaribia Mungu, Mungu ndiye atachagua ukuta utakao mlinda ndio huu, malaika au moto. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Wamchao Bwana ni condition. Mimi najua malaika wa Bwana atatulinda. Kuna wakati tunasafiri kwenye mandege. Mimi nilifanya kazi kwenye ndege mahali fulani. Nilifanya karibu miaka miwili. Unaona watu ni wale, watu wanakuja walevi. Tunawaingiza wakikaa napo tunakaa alo, unawaambia sana mfunge masendini. Mimi nilikuwa Lord Master. Jeff za Kampala. Sasa tunasafiri na ndege ambaye kuna mahali fulani tutafuta fika Kisangani. Ilikuwa na builder. Yaani unashikuta ndege inatoka juu. Mimi nakwambia wale ambao walikuwa walevi, pombe inaisha. Wengine wanatafuta zile chapuli na wengine malaika wa Bwana, malaika, malaika. Wanaitisha malaika. Mimi nakwambia malaika haji. Mahali kuna uchafu hautamwona malaika. Hii ni slogan. Watu wanachukua chapuli, wengine wanaomba, malaika, malaika wako, acha afanye ziaka. Wewe angalia kwanza roho yako. Tusitafuta msaada wakati tuna shida. Sisi wenyewe hatujatengeneza maisha yetu. Lakini ukijua kwamba una uhusiano pamoja na Mungu, ita malaika wa Bwana atakuja. Nilisafiri katika ndege muda mrefu nikiona tu ile mzaa. Watu wako pale, wako katika ambiasa. Acha tufike kwenye mahali unajikuta ndege inakuwa kama ina watu wanatafuta Mungu. Malaika, malaika wa Bwana, malaika, nasema sauti yako haisikiliki katika ulimwengu ya kiroho. Sauti yako itasikika ikiwa unamcha Bwana. Ndio malaika watashuka kwenye kazi yako, kwenye watoto wako. Tuache kutembea katika vitu vya kiroho kama ni mzaha mzaha. Kuna masharti. Bwana asifiwe. Hii ni hatua ya pili, kuta ya pili. Tuone kuta la tatu. Ukuta wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nayo ni kuta kubwa ambao kuna muda unajikuta hii kuta inakimbiza hata pepo. Siku moja tuko Dar es Salaam, tulikuwa mahali kunaitwa Ukerewe, Mwanza. Fika Mwanza tunachukua meli tunavuka tunaenda karibu masaa mawili matatu. Tulienda huko kulikuwa evangelization. Sasa tulikuwa katika kazi ya Mungu. Mapepo kabisa tunakimbizana nazo. Ile mji ni wachawi wanafanya uchawi mchana na usiku. Yaani kitoka tu barabarani hii kujaribu kuingia tu hivi nyuma tu hivi tuonyesha wale wako wanacheza. Unaweza uchawi wa kwetu huku ni wa kucheza, lakini wale wengine wafanyao uchawi wanajigeuza kama nyama ABCD. Sasa tuko naombea watu, naombea watu. Nikaona mapasta wanakuja sema tafadhali pastor, Achana na ule kwanza, sisi tunaendelea na huyo, enda huko. Hapa kuna kizee ambao kiko nasema mimi siondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu sitaondoka. Anasema moto, moto. Kinasema mimi sichomeki. Kuna mahali nienda hubiri, tunasema chomeka, chomeka. Anasema moto wenu siuoni. Lakini ile pepo tukaipigana kwenye neno. Nikakamata Biblia nikafungua maandiko matakatifu, nikasoma, nikasoma. Kadiri nasoma naona pepo inafanya nini? Mtu anaanguka chini na inaondoka. Mnanielewa? Sasa huyu anasema katika jina la Yesu Kristo. Na wewe unajua kwamba nikitaja jina la Yesu mama pepo itaondoka. Nani alikuambia hivyo? Kuna wakati inakataa, siondoki. Kwani hujajulikana katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Yesu Kristo lina nguvu na lina mamlaka katika ulimwengu wa kiroho kwa wale ambao wako connected na ulimwengu wa kiroho katika Kristo. Na damu ya Yesu Kristo itafanya kazi kama unatambulikana huko. Mapasta wakasema basi tumeshindwa. Kinasema kwa jina la Yesu Kristo sitaondoka. Nikaja, acha uende ushule. Vile tunachojifunza mahali hapa ni experience ambayo unapata. Nikafika mahali kiko, nisema ondoka katika jina la Yesu Kristo. Kisema siondoke katika jina la Yesu. Kilikuwa kizee kimama. Nilipochunguza nikasikia sauti kaniambia, wewe badilisha, si unajua kuta kuta kuta, unashanjia position. Nikasema sasa mimi naachilia damu ya Yesu, naachilia kuta ya damu ya Yesu Kristo. Kilisema mimi naondoka, mimi naondoka, pigana nacho, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kikaondoka, kikaachilia. Kwani nilipata ufahamu kulingana na vile nilifunzwa. Kubali ufunzwe. Kuta hili likishindikana, tumia silaha nyingine. Nitakueleza, damu ya Yesu Kristo yalileta ukingo. Ukisoma kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12 hata 13, hapa wanasema mutaweka damu juu ya milimo ya nini? Ya milango. Wana wa Israeli wakitoka Misri wakielekea Kanana, wakasema mutaweka mzaliwa wa kwanza, yani mutaweka kila nyumba damu, ili malaika wa Bwana atakapotembea usiku wa kuangamiza, kama kuna damu hamtaangamizwa. Sasa hiyo damu ichukue tena hata leo. Anasema damu itakuwa ni ishara kwa kuona nyumba ya yule ambaye alitii sauti ya Mungu na akatekeleza. Na ni hivyo hivyo hata leo, hiyo damu ya Yesu Kristo inafanya kazi kwa nyumba ya mtu aliyemzaliwa wa kwanza anayeamini damu ya Yesu. Iliwasaidia katika muda huo, na sisi hiyo damu inafanya kazi kama ukingo. Wanapokuja wanaona damu ya Yesu juu yako, wanapofika wanajikuta kwenye ufahamu wako ni damu ya Yesu, kwenye mwili wako ni damu ya Yesu, kila mahali wanaona damu ya Yesu. Na kinachopiga shetani chini na naanguka ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimaliza nguvu na akafika hatua akasema, hapa sina uwezo tena. Sasa wewe uliyeokoka umeokolewa kupitia damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Huu ni ukuta. Uwe kuitisha ukuta wa damu ya Yesu. Baba, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu Kristo. Shetani anaondoka. Waweza unakemea, mimi navunja, mimi nateketeza, mimi naachilia moto, mimi naachilia moto, moto pe. Malaika wa Bwana pe. Leta ukuta mwingine kama arme, naachilia damu ya Yesu Kristo. Wanakimbia. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni siri za ulinzi. Tunaenda kuta la nne. Sasa ni jina lake. La kwanza ni moto. Ya pili ni nini? Malaika. Ya tatu damu ya Yesu. Ya nne ni nini? Jina. Nitawaeleza jina la Yesu. Yesu alipozaliwa kama mwanadamu, walimpea jina la nani? La Yesu. Na nasema hili jina lina nguvu. Lakini lile jina linatutoa kwenye hali ya kimwili ili tuingie tumwelewe Kristo. Yesu ana majina mangapi?
Lakini lile jina liliwekwa kwake ili litupeleke katika Kristo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Waweza ukamjua kimwili, ndugu yangu, haitakusaidia chochote. Leo unaweza jikuta meli inazama, utajikuta ndege inatafuta anguka. Yesu, Yesu tuokoe. Wanapigaka Yesu lakini wanazama na wakiongea nani? Yesu. Alilala. Si ni jina lina nguvu? Lakini acha nikueleze, usipojua Kristo aliye Mungu utazama. Utataja jina la Yesu Kristo wakati una Kristo, hautazama katika jina la Yesu Kristo, kwani unabeba Mungu aliye hai. Sasa watu walimuita Yesu wa Nazareti. Yesu akawaambia, watu wanaponiona pamoja na nyinyi mitume wanasema mimi ni nani? Uko nabii, uko. Akasema sasa na nyinyi mwanijuaje? Wote hawakuelewa, lakini Petro akajibu akasema nini? Yeye alisema wewe ni Yesu. Ukisoma Biblia vizuri, hajasema wewe ni Yesu. Yeye alisema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akashangaa sema, kuna mtu ananifahamu. Wengine wananifahamu kama Yesu wa Nazareti. Na hiyo jina haitawasaidia kama hawajajua Kristo aliye Mungu. Bwana asifiwe. Akamwambia, mwili haukukufunulia na damu haikufunulia, lakini Roho wa Bwana ndiye alikufunulia jina langu la kiundani. Sasa jina la Yesu hauwezi ukalitumia na hauna Kristo aliye ndani yako, ndugu yangu, hakuna msaada. Kristo ni Mungu, Kristo ni uwezo, Kristo ni mamlaka, Kristo ni ufunuo, kumwelewa zaidi. Alafu lazima tutangaze Yesu, tumwele, hiyo jina litatuelekeza mahali kuna Kristo. Tuko pamoja au nimeenda kinyume? Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu. Unataja Yesu, lakini wanapokutafuta nguvu za Yesu hazionekani. Lakini siku utaita Kristo na tabia zake. Kristo ni tabia za Mungu. Zitakapokaa ndani yako, utakapoimba jina la Yesu ni ngome, Yesu atakuja anaonekana. Kwani unabeba Mungu aliye hai na tabia zake. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Angalia lile jina limeshakusaidia nini? Yesu wa Nazareti, ni wa Nazareti. Lakini kama hujajua ule Kristo aliye ndani ya Yesu, utababaika. Yesu akamwambia, damu haikufunulia, mwili haikufunulia, lakini Roho Mtakatifu. Akamwambia, sasa wewe ni Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa na malango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwani umeshamjua Kristo, undani wa kiungu umemwelewa. Na leo tunaweza tukaishi kwenye kanisa, tuishi kwenye maisha tukimtafuta Mungu kama tungali na Yesu peke yake bila kumconnect na Kristo. Ndugu yangu, milango ya kuzimu itakunyonga, itakumaliza. Utaita jina unakosa ulinzi. Lakini kuna wakati wewe una Kristo ndani yako, tabia za Mungu, unaita useme jina la Yesu Kristo, natangaza kwa jina, mara moja mapepo inaondoka, kwani jina liko ndani yako lile la Kristo, alafu linaungana na la Yesu. Oh, mapepo inatoroka. Acha zitoroke kwako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni ukuta mkubwa kwenye maisha yako. Acha kubeba jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukifika East Africa, ni Bwana Yesu asifiwe. Hatusalimiana akaseme habari. Ile tu ni ushamba ushamba. Ukiona mtu anatoka upande huu unasema, lakini kule Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Himalaya yote Bwana Yesu asifiwe. Na ile ujazo ya jina la Yesu. Ndio nakutana kile jina inakuwa haina maana kule jina. Me wakati unavaa Kristo, ukisema jina la Yesu, Mara moja watu wanashtuka. Kwani umebeba nguvu za Mungu. Lakini jina halitakusaidia chochote kama hauna Kristo. Bwana asifiwe. Jina lake ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu. Je, ni ngome? Au nalitaka tu nalitaka wakati uko Mkristo, wakati kimeumana, ndio naita jina la Yesu. Acha kutumia jina wakati kuna shida. Wakati wewe mwenyewe jile jina halijawahi fanya kazi juu ya maisha yako. Waliita kwani kuna shida. Ni kama anasema kizima moto. Kizima moto anataka nini mu? Ni mfrase nini? Hiki inakuwa kizima moto wakati moto imewaka juu ya nyumba. Kwetu tulikuwa tunaita kama pompiere Goma. Kinakujaka wakati moto ishawaka na imelunguza vitu. Sasa wewe unakuwa unaita jina la Yesu. Vitu vimeshachomeka na vimechomeka. Wewe kubali kaa na Kristo aliye tabia. Huyu Kristo ndiye atafanya kuwa ngome. Alafu jina la Yesu Kristo sasa ndiye risasi litakapika pa. Ndani yako unabeba bunduki. Bunduki ni Kristo. Alafu sasa risasi ni jina. Amen. Sasa wengine wanabeba jibunduki chenye achena nini? Risasi. Hey, pasa uniombee mapepo lininyonga leo sikulala. Walipita wapi? Hauna midomo ya kusema jina la Yesu. Niliita jina la Yesu lakini ziliendelea. Inamaanisha Kristo hajakaa kwako. Bwana asifiwe. Tuendelee tuone kuta la tano. Ukuta wa uwepo wa Bwana. Presence. Presence ya Mungu. Acha nikueleze, kuna wakati Mungu anakaa mahali fulani. Na mimi najua yuko mahali hapa. Haumuoni lakini kwenye uwepo wake. Jaribu kurusha mshale wako wa kipepo. Unasema unanirushia mahali hapa, hautanifikia. Kwani kuna uwepo wa Bwana ambao unatembea. Utakuja na magonjwa yako kuingia tu mahali hapo, unajikuta mara moja ile kama nilikuwa ni kizunguzungu, kama ni vitu ambavyo vilikuwa naenda vibaya, unajikuta tu mwili wako unaanza fanya, unaanza tengenezwa, kwani kuna uwepo. Sasa kuna namna kutengeneza uwepo. Na huu uwepo kuutengeneza, unatengeneza kwenye utakatifu. Waweza kutengeneza uwepo katika hali ya nyimbo. Uwe ukitafuta muda wa kutafuta uwepo ya Mungu hata ndani ya nyumba yako. Mkiwa watu wawili, hata wewe peke yako, unatafuta atmosphere ya kuleta presence ya Mungu. Na atmosphere ya haraka presence ya Mungu ikae, leta wimbo. Mungu yuko kwenye sifa. Anakuja anakaa, anakuja kuonekana. Hata uko peke yako unasema hapa naona sama stress. Natafuta uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukishuka mahali ulipo ni ukingo. Kuna magonjwa zingine zinaondoka, kuna mapepo zingine zinaondoka, na umaskini unaondoka ndani ya nyumba yako, kwani ulikaribisha uwepo. Kuna nyumba nyingine ambayo watu hawaimbaki tu, ni hasira. Utaniambia nini? Kila siku. Yaani ile nyumba ni prison. Ni salle de conférence ambayo ni jugement. Mko ba avocat. Ba juge. Hamujawahi create atmosphere, nasema uwanja wa Mungu hamujawahi weka kwenye maisha yenu, kwenye nyumba yako. Baba anachukua chikichiki pale, mama anachukua pangoma na watoto wengine wanashangilia. Eri baba baba baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unasa. Baba anashuka kwenye uwepo wake, anashuka haraka. Hii navyo inaleta ukingo na haujaachilia moto. Baba mimi naachilia moto. Achana na moto. Achana kuita wa malaika wa Bwana. Achana kutaja jina la Yesu. Wewe fanya ibada. Italeta uwepo ya Mungu. Hata hamutakemea, lakini tayari mapepo yote zimeondoka, kwani Mungu mwenyewe ndiye alikuja. Hiyo ni ukuta wa maana sana. Hata sauti yako inakuwa unaimbaka mugame de wa.
Mungu atatengeneza ile wa mbele ya Mungu na mapepo inakimbia, sema ametuimbia mlugha na msauti ambaye haisikilikani. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaambiaka ndani ya nyumba kabisa, munapiga kabisa vigelegele ndani ya nyumba mpaka hata wajirani waseme aha, inatusumbua. Wako hakukuja leo. Kuna wakati unakamata mama anakamata chibido. Tudu, tudu, tudu. Kwanza mama anapiga kibido, unapiga doublage, unakutanisha upepo unaanza cheza. Mnakaribisha nini? Uwepo. Hakuna mambo tena mtavunja. Kuvunja hivi itakuwa na kwa barabara. Navunja. Mimi nateketeza. Kwa haka katoto katavunja na shetani anaondoka kwani uwepo wa Mungu umeshashuka. Ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote wameshuka, na malaika wamezunguka hata hiyo nyumba, na magonjwa mengine yanapotea, na umaskini unapotea katika jina la Yesu Kristo. Hata sauti yako imeshakataa, tafuta muda. Mama Denise, uko pale na ekipe. Hey. Kosere ya danger, mnasema leo tushinde mjini, lakini jioni kosere. Hakuna kusoma Biblia, lakini tutafanya nini? Tutaimba. Hey. Me unakemea, navunja, nateketeza, naachilia moto. Wengine anakamata viti, anavunja. Kuna muda mwingine formula ya haraka ni kuimba sifa, sifa na ibada. Pepo wanaondoka na unajikuta huru. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Acha uende ufanye practice. Usitoke mahali hapa alafu nasema walitufundisha. Wewe fanya mara moja practice leo. Leo kuna kosea ndani ya nyumba ya nani? Ya mama fulani. Alika hata wale wajirani mnakaa na wao. Unasema leo tutakaribisha Roho Mtakatifu. Leo atashuka. Na unaongea na ujasiri ya kwamba leo Mungu atashuka. Ukweli? Mtamuona, sema tutamuona. Tuna ujasiri, Mungu wetu yuko. Haiko swara. Dieu est là, il se manifeste. Alika watu wanasema leo Mungu atashuka. Anashuka namna gani? Kuja mtaona. Kisha mnatayarisha zile manyimbo. Mnapiga pa, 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 pa. Mnapiga, mnapiga, mnapiga. Na mnacheza, mnacheza. Mimi nakwambia utaenda lala, utalota huko naenda mbinguni. Kunaenda mwavi. Mahali kuna Mungu kuna neema ya kufunguliwa milango. Ulikuwa haujawahi olewa, malaika atakuja sema pokea ndoa yako ndiyo hii. Unaona kazi unapokea, kwani ulimwimbia na Mungu akafurahi. Kuna majibu mengi ambayo tumeshindwa namna kupokea kwani tuna reve sura ya kazi saa yote. Kuomba kwako wanakuona mbona huyu mama hana furaha. Unajikuta sura ya kazi kwenye maombi. Mungu atashuka namna gani? Sura ya kazi. Mafika jikoni, sura ya kazi. Unaenda mvili, sura ya kazi. Na wakati Mungu anatafuta kuja, sura ya kazi. Hizi sura za kazi tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Mkitafuta kaimbia Mungu, mwache kwanza furahisha kwanza mioyo yetu. Mioyo icheke, unacheka. Unaona baba haonge. Acha niwaeleze. Tuko na baba tulikomana nao. Baba fulani utajikuta watoto mnaingia kwenye nani sitting. Mnatafuta omba. Wewe haukuoga vizuri. Halo, pia unachomeka. We. Mkimaliza kuchomwa kisha anasema sisi tunaomba. Ile atmosfere ya hasira iko ndani ya watoto. Je, umeimaliza? Tuache ujinga. Wewe fanya chini juu, furahisha yale watoto. Kama ulikuta watoto wa leo unaona unanunua takangiriti. Hey mama, hey. Unajua mtoto siku mtanunua mtakula nyama. Watoto wanakuwa karibu karibu. Hawaendi mbali. Hey. Sitakula nyama seme ile sasa ndio siku ya kosera. Amen. Unasema watoto mimi najua roho zao zikufanya ziko sawa. Lakini tunakula, tukimaliza kula tunafanya nini? Tunaimba. Watakuwa tayari na watasema mama, chakula yeye tutaimba. Kwani umewaandalia mazingira. Mimi naandalia mazingira kwako katika jina la Yesu. Hii neema leo utoke nayo mahali hapa. Leo mbingu isantiri ke kuna mtu alisikia.
Huu ni ukuta mkubwa sana ambao tumedharau kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Soma Zaburi 125, Pastor. Zaburi 125 verset 2 à 3. Zaburi 125 verse yake ya pili na ya tatu. Bwana anazunguka, ni kama mlima unavyozunguka. Si unaona mlima kama mlima ambao unazunguka, hii milima inazunguka. Hapa kuna mlima gani? Utaona milima inaenda inazunguka. Anasema sasa ulinzi wa Mungu kwa mwanadamu amchaye Mungu katika uwepo ni kama milima ambaye imezunguka. Unanielewa? Kadiri mko na lue, kadiri mko na mwimbia Bwana, sasa milima inafanya nini? Inazunguka. Hata adui atakuya kiasi gani, anasema siwaoni tena, kwani mlimtukuza Mungu. Tengeneza mazingira ya ibada. Zaburi 46 verset 1 inasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Yeye ni msaada karibu kuliko hata vazi umevaa. Hii nguo unayovaa, yeye sasa anakuwa karibu zaidi ya mavazi. Inamaanisha yuko na wewe sere sere. Unaenda kushoto yuko na wewe. Unaenda kila mahali, unavaa mavazi juu yake, kwani yeye ni msaada kwako. Akikulinda. Unaweza kununua mafuta ya kujipaka na mafuta mwenyewe kuna hydroquinone ambayo ina shida, lakini yeye mara moja anakaa ndani karibu ya mwili. Unapakaka mafuta ni mabaya, lakini Mungu anasema paka, hatazuliwa na chochote, kwani mimi ndiye mlinzi. Bwana asifiwe. Acha Mungu awaonekanie katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 23 verset 6 inasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wema na fadhili zake, rehema za Mungu zitakuwa na wewe wakati katika uwepo. Uwepo waleta wema na haki ya Mungu kuonekana. Neema ya Mungu itakufata kwani ulikaa chini ya uwepo ya Mungu. Miguu yako ikiwa ikikaa mahali kuna uwepo kila mara, kuna vitu vingine ambavyo haviwezi kufika kufikia. Kuna magonjwa mengine ambayo haiwezi kaenda juu yako, kwani hiyo presence ya Mungu inaondoa vitu vingine ambao unatembea na moto juu yako. Ukiona mtu ambaye haende kanisani, hana madhabahu yote ambayo anaje connect, kuna vitu vingine hawezi pokea kama wewe ambao unakaribia madhabahu ya Mungu. Amen. Tunaona kuta nyingine ya sita. Kuna ukuta wa kivuli cha Mungu, ni upako. Kuna uwepo na upako, ni vitu viwili tofauti. Upako wapatikana chini ya uwepo. Presence ya Dieu, ya Mungu ni namna ya kumwandalia mazingira, anawajia. Sasa anaachilia kibali kwako, anakupatia onction. Hiyo onction utatembea nayo kila mahali kwenye maisha yako. Me uwepo waweza ukabaki mahali hapa, waweza ukauacha mahali hapa na unaenda bila upako, bila uwepo. Lakini wewe umeshakaa chini ya presence ya Mungu, chini ya uwepo wa Mungu kila mara, ile uwepo inakuwa iko najibandikisha kwa wewe. Kadiri unatubu na kutengeneza, kadiri waishi neno la Mungu, inaendelea na kuvaa. Sasa kila mahali utakapoenda watembea na upako uliotoka chini ya uwepo ya nani? Ya Mungu. Huwezi pata upako kama haukukaribia nini? Uwepo. Presence et onction. Onction ni yako ambayo unanana kila mahali. Me presence ya Mungu iko mahali kuna woga ya dhambi. Na wakati unatembea na upako, wewe kutengeneza mazingira ya presence ya Mungu ni haraka, kwani tayari una vitu vilio similar, vitu vinavyofuatana, vitu vinavyoungana, vivi vinafanana, vinaleta upako kufanya kazi. Nitafanya mfano mmoja. Niko kwenye madhabahu mahali hapa ni Omega. Hapa kuna uwepo ya Mungu mahali hapa. Mtumishi wa Bwana anaweza kuja mahali hapa na hana hata upako, lakini akihubiri kwenye madhabahu haya, kwani tayari ina uwepo ya Mungu.
Ataweza kuongea na kufanya vitu mpaka anashangaa yeye mwenyewe kuna vitu vinatendeka. Waweza kuja kwenye madhabahu haina uwepo wa Mungu, lakini wewe unakuja una upako. Ile upako uliokuja nayo yaweza kukuja inatumikia kwenye madhabahu kwenye hakuna upako, na watu watafunguliwa na kazi ya Mungu itatendeka, kwani unabeba Mungu aliyekupea upako unaotokana na uwepo. Hii vitu watu kuvielewa kunakuwa ngumu sana. Inamaanisha kuna kitu ambacho umebeba mahali hapa ambacho utaenda nacho kila mahali, na kuna kitu ambacho hauwezi ukapokea kama haujakuja kwenye presence. Sasa ukuta mmoja ni hali ya uwepo ya Mungu na ukuta mwingine ni upako. Upako wako utakimbiza adui. Upako wako utaleta ukingo. Upako ambao unao utaleta maisha kubadilika, kwani watembea na vitu vya kimbingu. Tufanye mfano mmoja. Waaskari le militaire wanakuwa na base, hawawezi waenda vitani kama hawaja renforcer base yao. Wanajua sema tukipungua na munition tutakuja tunachukua nini? Tunachukua zile silaha tena tunafanya nini? Tunaenda pigana. Sasa atakuwa yuko kwenye kazi merafor na anajua mahali fulani. Sasa hii base ndio uwepo wa Mungu kukaa mahali fulani. Sasa we unaenda ulichukua silaha mahali hapa, sasa umetembea na zile silaha kupigana, lakini unajua kwamba msaada wangu uko mahali hapa. Anytime nitakuja tena mahali hapa nitachukua minisio itakayenisaidia kwenye vita. Sasa watembea na upako, lakini uwepo ya Mungu ndio nakusaidia. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Upako wa Bwana na uwepo wa Mungu, acha kushindikiza. Hiyo ni hatua ya sita. Zaburi 91 verset 1 tusomee.
Zaburi
91
91.
verset 1.
Zaburi 91
91 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye anayekaa pahali pa maficho yake aliye juu
Yeye anayekaa mahali pa maficho yake aliye juu
atakaa chini cha kivuli cha Mwenyezi.
atakaa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Ni hapo. Yeye atakaa kwenye chini ya kivuli. Kivuli. Usipokuwa chini ya kivuli cha Mungu, ndugu yangu, shetani anakutafunya. Na wengi wanatembea hawana kivuli cha Mungu. Tutamwona Petro, kivuli chake kiliponya watu. Kilikuwa na kivuli, kivuli cha kibinadamu. Sasa wewe uliokoka leo, usikuwa unafikiria kama Petro peke yake ndiye alipewa kivuli. Sasa wewe unatembea na kivuli ambacho watu wakikuja mahali ulipo, hata pepo alikuwa ameinuka kiasi gani anaondoka. Hiki kilikuwa kivuli ambacho kinaonekana wazi. Sasa Mungu ameshaweka kile kivuli kwako. Tutembea na hivi vivuli. Mahali umefika unajikuta kulikuwa hakuna neema, neema inaonekana. Mahali ulifika kulikuwa magonjwa, magonjwa yanapotea. Leo una kivuli cha Mungu. Na tunahitajika, sikusema ni hali ya watumishi peke yake. Watu wote waliokoka wanaomtafuta Mungu lazima watembee na kivuli cha Mungu. Na kadiri wanakaa kwenye uwepo wa Mungu, hiko kivuli kinaendelea kikigrandir. Dimension yako ya kivuli chako yaweza kuwa katika hiyo parcel. Kadiri unaendelea kumtafuta Mungu, inaendelea katika avenue. Unaendelea kufika hata cité yote. Yaani unaweza ingia katika huu mji. Mara moja kivuli chako kina neutralize mapepo zote. Unasema kuna mtu ameingia ambaye si wa kawaida. Karibia Mungu, utaona maajabu Mungu anayekutendea.
Amen.
Kuna wale niliitwa katika nyumba mahali fulani. Naingia mguu wangu nasikia vitu kama pa, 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 pa. Nikasema munaenda wapi? Sijaongea. Lakini kivuli ambacho ninacho kinakimbiza maroho zilizo ndani ya nyumba yote. Na hapo kineema katika jina la Yesu Kristo. Wewe kanyanga ndani ya nyumba yako. Ukifika tu unasema hapana, hapa tuingie tena. Lakini wanakutafunya, wanakutafunya. Damu ya Yesu hakuna, moto hakuna, na uwepo hakuna. Ndugu yangu, Mungu anaposema sasa hawa watu hawa nimekuja kuwafia ili niwape kuta, lakini wao mwenyewe kila siku tena nilishaanguka. Mungu nisamehe. We. Wakati unaanguka uwepo wa Mungu unafanya nini? Napotea. Nakupea la saba. La sita ni kivuli cha Mungu juu yako. Tuone la mwisho, unakuta unapewa kibali na baraka na rehema za Bwana zinakufuata. Ukuta huu wakuja kwa wale wanaomtumikia Mungu, wanaofanya kazi ya Mungu, wanatembea na kibali na rehema na neema. Anaweza kukuombea, anasema pokea neema. Umeshatembea miaka nenda rudi ukitafuta neema, lakini siku alikuombea mara moja neema inakuonekana. Anatembea na rehema na neema. Mahali atakapoongea juu yako, hata kulikuwa vitu vimeshakataa, Mungu anafungua. Ulikuwa hujawahi pata kazi, lakini anasema Baba, mimi naomba neema yako ishuke juu yake. Unajikuta unapigiwa simu na unapata kazi. Huu ni ukuta mkubwa sana juu ya utumishi wa Bwana. Wewe ndiye mtumishi, na wewe acha kusema pasta ambaye anasimama mbele yako, na wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye nyumba yako. Fika mahali unajikuta mtoto amechamka kwenye nyumba, wanasema tafadhali, tumemwombea lakini hakuna kitu kinaendelea. Njoo na upako wako ambao unao, kwani ndani ya upako kuna rehema na kuna neema. Unaachilia kwa jina la Yesu. Sikusema utakuwa unabadilisha tu sauti. Unajua unabadilisha sauti. Wengine wanabadilisha sauti, wengine wanasema upako. Hapana. Kilicho ndani yako ndio kinatoa nguvu na hiyo neema. Umejikuta umevamiwa, umejikuta kuna hofu, unasema Baba, naomba neema yako, naomba rehema zako, naomba neema yako. Hii ni ukuta. Atakaposikia sauti yako vile unaomba neema, mara moja malaika wanashuka na security inakuja, adui wanaondoka. Acha waondoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ameshatuita kwenye kazi yake, na mapepo yanapotazama sema acha tutawatafunya. Anasema taifa langu laangamia kukosa nini? Maarifa, kukosa kujua. Kila siku jina la Yesu, jina la Yesu, wanaendelea. Sisi ambao tunapigana na hizi maroho, hapo ndio naelezo wako useme nimepiga kwa jina la Yesu Kristo, mbona akiendi? Tumia ingine system, damu ya Yesu Kristo. Unatumia damu ya Yesu Kristo kinakataa. Tumia tena nini? Moto. Kama moto unakataa, unatumia damu ya nani? Damu ya Yesu. Ukiona damu ya Yesu Kristo inaonekana, unafanya nini? Kuna pepo zingine ambazo zinaondoka wakati mnaingia muluanji, mnasema kisha kusumbua sana. Ala, tuimbe. Ainuliwe Baba wa mabwana, ainuliwe, ametenda, ametenda. Katika uwepo unasikia moto kinaondoka na hamkugusa hata mtu. Hiyo naye ni njia. Kisha unachunda mtu. Acha kuchunda. Uwepo ya Mungu unachunda vile vipepo vinaondoka. Bwana asifiwe. Sasa mimi nasikia nikuulize, kila mara unakaa kwenye maisha yako, lakini unajipata kila mara unatembelewa, kuna spirit inakujiaka inakutatiza mpaka unakosa na furaha. Unazikuja hautapata usingizi. Nitakueleza, ukikosa usingizi ni alama ya esprit fulani na kutembeleaka. Usingizi hakuna, amani inapotea. Umejaribu kuomba, unajikuta mbona haviondoki? Leo kuna neema. Leo kuna neema. Mungu ametujia katika kuta ngapi? 7. Leo tutapigana na zile maroho. Tutatumia silaha kwa kila aina. Simama kwa miguu yako. Leo una silaha ambayo itakusaidia kupigana na maadui, ambayo itakusaidia kupigana na magonjwa, ambayo itakusaidia kupigana na umaskini. Mungu ameleta kuta zake Ili adui asiingie kwenye maisha yetu na asitutawale. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, tumesikia sauti yako. Neno lako ni la uzima. Neno lako la badilisha. Neno la ulinzi. Tumelishwa neno la ulinzi. Kwa jina la Yesu Kristo, umetupa silaha ambaye ni kuta zako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila utawala uliyesimama juu ya maisha yangu kwa kunitatiza, kwa kunifunga, leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Naalika moto wa Bwana, kuta la kwanza ulio moto, shuka juu yangu, shuka juu yangu, teketea mapepo, asili, magonjwa, teketea. Piga mikono ukiita moto, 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 moto. Alika moto, alika moto, alika moto, alika moto. Elekeza moto kwa maadui, kwenye maadui, kwenye maadui wanayekutatiza, wanayekufunga. Moto, moto, moto. Hii ni kuta, hii ni kuta inayosimama kwa kushindania. Baba, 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 baba. Achilia, alika moto, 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 moto, alika moto. Achilia moto kwenye asili, achilia moto kwenye asili, achilia moto kwenye asili. Kila mahali waliosimama wakakutatiza, alo moto, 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 moto. Achilia moto kwenye maveranda. Baba, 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 baba. Moto, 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 moto. Chomeka, chomeka, teketea, chomeka, teketea, chomeka, teketea, chomeka, teketea. Katika. Sema Bwana Yesu, kila roho, kila madhabahu iliyoinuliwa juu yangu kwa kunifunga, kwa kuharibu maisha yangu, naalika kuta la pili, aliye malaika wako, malaika wako, shuka juu yangu, fanya ulinzi juu yangu, unizingire sasa, malaika wa Bwana. Alopiga mikono ukimwalika malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, njoo nipiganie, njoo nipiganie, njoo nipiganie, piga kambi mahali nilipo, fanya security juu ya maisha yangu. Baba, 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 baba. Hawa ni malaika wa Bwana ambao wanakujia. Alika malaika wa Bwana wafanye security juu yako, unawatuma wanaenda pigana na adui. Malaika wa Bwana, pigana na adui anayesimama pamoja nami, anayonitawala. Baba, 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 baba. Achilia moto, achilia, achilia, achilia. Malaika wa Bwana ni malaika sasa, ni malaika wa Bwana ndiye anapigana vita, si wewe utakaopigana, ni malaika. Malaika wa Bwana nipiganie, nipiganie kwa magonjwa, nipiganie kwa wagonjwa, nipiganie kwa roho mbaya. Baba, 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 baba. Malaika wa Bwana, fanya kazi sasa, fanya kazi juu yangu, fanya kazi juu yangu. Malaika, malaika ashuke sasa juu yako, ashuke na kulinde, akupiganie vita, akushindanie. Malaika, malaika mabaya, malaika wa Bwana, tunakualika tena upya, tunakualika mchana wa leo. Malaika wa Bwana, simama, onekana kwangu, pigana vita, vita vya umaskini, vita vya magonjwa, vita vya madharau. Malaika wa Bwana, pigana, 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 pigana. Waibrania 1 inasema malaika wa Bwana wanapigana, waweke adui, waweke chini ya miguu. Baba, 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 ni 1:14 na 13:14. Wanasema wale malaika wanapiga kambi kwa wale wamchao Bwana, wale waliokoka. Alika malaika wa Bwana, malaika ni wako. Waweza kuwa walikuwa wameshaenda mbali juu ya tabia ambazo unazo. Ambia malaika wa Bwana, njoo, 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 shuka juu yangu sasa. Baba, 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 baba. Mimi naachilia malaika wa Bwana. Naachilia Baba malaika wa Bwana juu ya maisha ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Katika tunaenda katika kuta la tatu, ukuta wa damu ya Yesu. Unalika damu ya Yesu Kristo, unaimwaga kila mahali. Unalika damu ya Yesu Kristo ambayo ina nguvu. Damu ya Yesu Kristo inaleta uhai, inaleta uzima. Kuna vitu vimeshakufa kwenye maisha yako mpaka wewe mwenyewe hauelewi. Mambo ilikuwa inaenda vizuri, lakini mbona vimeshakufa? Damu ya Yesu inafanya kazi. Piga makofi, nalika damu ya Yesu. Nalika damu ya Yesu, damu ya Yesu, alika damu ya Yesu ndani ya nyumba yako, ndani ya kazi zako, ndani ya miradi, ndani ya familia, kila mahali, kwenye madhabahu. Alika damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Maadui Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu Kristo juu yenu. Mumenitatiza kwenye magonjwa, mnatatiza kwenye ufukara, kukosewa kazi. Naachilia damu ya Yesu, achilia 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 damu ya Yesu. Baba, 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 baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaleta ukingo, damu ya Yesu inaleta uzima. Baba, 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 baba. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunaingia katika ukuta wa nne, ni jina lake, jina la Yesu ambalo lina nguvu na mamlaka. Tunaenda vunja na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunangoa katika jina la Yesu Kristo. Aliingia kwenye magoti, makofi, makofi, baba, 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 katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunangoa katika jina la Yesu Kristo. Jina lako ni nguvu, jina lako ni nguvu. Achilia jina la Yesu Kristo kwenye mapepo, achilia jina la Yesu Kristo kwenye magonjwa, achilia jina la Yesu Kristo kwa maadui. Jina la Yesu, jina la Yesu ambao ni nguvu, jina la Yesu Kristo ambao ni ngome, jina la Yesu Kristo linafanya kazi, linaondoa umaskini, linaondoa utasa, linaondoa madharau, linaondoa ufukara, linaondoa kutoleka, linaondoa kila kitu. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Tunalika jina la Yesu, tunajika jina la Yesu, tunalika jina la Yesu katika Yesu, katika jina la nani ambao linaangusha. Tunaingia katika kuta la tano, ukuta wa presence, uwepo ya Mungu. Sasa uwepo wa Mungu utakuwaje? Si lazima tunaimba. Ha. Mama, leta pale wimbo sahihi. Ukuta wa uwepo wa Mungu ni nyimbo ambayo inakuja inaburudisha roho zetu mpaka tunachamka. Leta wimbo, leta wimbo. Uwepo, tunahitaji uwepo wa Mungu. Wapiga vinanda wote wamesimama mbinguni, wako wanasikiliza sasa. Tuko kwenye vita. Mungu wa Eliya ndiye Mungu, Mungu wa Eliya anaweza. Mungu wa Eliya ndiye Mungu, Mungu wa Eliya anaweza. Panda mlimani, mwambie Yesu anaweza. Panda mlimani, mwambie Yesu anaweza. Chezee Bwana. Panda mliongoze, mwambie salama. Acha uwepo wa Bwana ushuke. Niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. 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 Nimalize. Shangilia, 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 shangilia. Panda mlimani, Yesu anaweza. Panda mlimani, mwambie Yesu anaweza. Mikono, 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 mikono ya shangwe. Panda mlimani, mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaweza. Kuna kazi inatendeka. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu.
Kelele, kelele kwa Bwana. Yo, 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 be, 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 anaweza, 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 anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kelele, kelele ya ushindi katika huu ni ukuta ambao adui lazima kuachilie. Wewe ambao umekuja mahali hapo, usitoke mahali hapa tena umefungwa. Pepo ziwe zimeondoka katika uwepo huu. Ukuta wa mwisho ni upako. Huu upako ni wako. Sasa kila mahali utakapoenda lazima wagundue kuna mahali umetoka. Yale ambayo tumejifunza mahali hapa yameingia kwenye anga yako. Mikono yako itakuwa na upako. Unagusa kila mahali unasema, hey. Unasalimia mtu unasema, bwana kuna nini? Uko na magnet ambayo inatoka kwenye mbingu. Miguu yako inakanyanga, unatawala. Acha utawale katika jina la Yesu Kristo. Sasa muda huu umepata mandoto, unajikuta ukinyongwa. Unajikuta unanyongwa katika siku zimepita. Unasikia wanakuja wamekunyonga. Njoo tunakemea zile maroho zikuachilie. Na unajikuta umeshanyongwa kwa siku zimepita. Unanyongwa. Inamaanisha kulikuwa ulinzi ulipotea. Ingine wanasema umejikuta kuna magonjwa ambayo ni magonjwa yanarejelea kila mara. Tunaweza tukaomba unajihisi vizuri, tena mara moja inakuja. Tena inakuja. Na wewe njoo tukuombee. Ulinzi uwe juu yako leo. Leo upokee. Tunakuombea leo, tena kesho vinarudia. Tunakuombea leo, tena vinarudia. Lazima ukingwe. Njoo. Njoo. Watumishi wa Bwana mwe mnisikilize. Glory, weka simu hii.